Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Jackson J. Kimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 10 tulishia pale ambapo nilikuwa bado nashangaa kuona kwamba kumbe Zai si nesi bali alikuwa ni daktari. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 11. Nikainuka pale kwenye kochi nikasimama na kisha nikamwambia Zai, sasa Zai mama, utaratibu na kuwajua mimi kwenda huko Tanga ili tumalize kazi haraka mapema. Zai akaanza kujikanyaga mwenyewe. Acha wengi Zai, kwani kuna nini? Mbona hivyo? Hapana Derek, hamna kitu, Zai akajibu. Sawa basi niambie utaratibu unaendaje sasa? Itabidi kesho kutwa uende, na ukiwa unaenda mimi nitakuwa naendelea kufuatilia ile kesi mahakamani. Derek, nimechoka, wacha nikapumzike, hata usiku tutaongea. Haya mama, sawa. Zai akaondoka. Kwa akili yangu ya haraka haraka ilifikiria kwamba Zai alikuwa akinionea aibu, kwa sababu nilikuwa nimepata ukweli kwa yeye ni daktari na wala hakuwa nesi. Na yote hayo niliyashuhudia mwenyewe, lakini nilifanya kama sifahamu kitu. Na usiku wote ule ulipita bila kuonana naye. Asubuhi na mapema, baada ya kupata kifungua kinywa, nikachukua gari nikaondoka, huku yeye nikiwa nimemwacha nyumbani amelala. Lakini nilipofika hospitali nikamkuta. Nilishangaa tu, mtu huyu kafikaje? Nikawa najiuliza tu, na tena wakati ule alikuwa akimuuguza mama aliyeungua na maji ya moto mwilini mwake. Aliponiona kanifuata na kisha kuniambia, samahani, leo nilikuwa nawahi sana, ndio maana sikusubiri hadi wewe utakapoamka. Naomba nisamehe kwa hilo Derek. Usijali, nikamwambia Zai. Kumbe mawazo yangu nilikuwa nikijua kwamba nimemwacha ndani amelala, kumbe ilikuwa tayari ameshaondoka. Sikutaka kuyashikilia hayo kwa sababu nilijua wazi kwamba ipo siku yake maalumu iliyomfanya yeye anidanganye. Nikiwa naye pale hospitali, tukaenda hadi kwa Jasmini, na siku ile nilikwenda kwa lengo la kumwaga kwamba naelekea mkoani Tanga kwa jambo fulani. Mlinzi niliyomweka kwake hakuwa mwingine bali alikuwa ni Zai, na hata mdogo wangu alifurahi sana kusikia kile kitu ambacho nilikuwa naenda kukifanya Tanga. Lakini Jasmini alikuwa anajua kwamba mimi na mama bado tulikuwa tunaishi Mbagala. Kumbe hapana, tulihamia kwa nesi Zai muda mrefu sana. Baada ya kumkabidhi mdogo wangu kwa Zai, nikaona bora hata niende nyumbani nikajiandae na safari. Lakini nilipotaka kutoka nje ya chumba alichokuwa amelazwa Jasmini, akaniita huku akiwa anatoa chozi zito sana, na kisha akaanza kuniambia, kaka, huko unakokwenda kuwa makini sana. Hata hivyo mzee Justin alinifanya mambo mabaya sana, na hata kuamua kumuua dadangu Juliet. Ati nini? Nikashangaa. Kumbe mdogo wangu alipoteza uhai. Nikataka kujua zaidi ilikuwaje, na wakati ule nilikuwa na Zai. Jasmini alisimulia sasa tangu alipoondoka nyumbani hadi sasa. Akaanza kutusimulia ilivyokuwa. Karibuni nyumbani watoto wazuri, mjisikie kama mpo kwenu.
Mkewe na mzee Justin alikaribisha. Tunashukuru sana mama. Tukapewa chakula na kwenda kupumzika, kwa sababu muda ulikuwa tayari umeshakwenda. Muda wa saa 12 asubuhi mimi ndio nilianza kuamka, huku nikiwa nimemwacha Juliet ndani akiwa bado amelala. Nyumba ile ilikuwa haishiwi msongamano wa wanaume. Kwa kuwa mzee Justin alikuwa na pesa sana, basi nilijua tu watu wale walikuwa ni wafanyabiashara, kwa sababu walikuwa na hadhi kubwa kwa wasifu wao wa nje. Usiku ulipotimu wote tuliketi mezani na kupata chakula. Lakini cha ajabu nilichoshangaa zaidi ni kuwaona wasichana wawili wakiwa wamechoka sana. Wasichana wale walipotuona wakasikitika sana. Sikujua kusikitika kwake kulimaanisha nini, lakini akili yangu ikasema labda kutokana na nguo zetu ambazo tulikuwa tumezivaa. Hatukuwajali sana wasichana wale. Kwanza hatukuwa tukijuana, lakini kwa mawazo yetu pia tulijua ni watoto wa Juliana ambaye ni mke wa mzee Justin. Kidogo kidogo tulianza kujenga mazoea na wasichana wale wawili kwa majina ya Clara pamoja na Sophie. Sophie alikuwa ni mzuri sana kisura, kiumbo, lakini pia hata rangi yake ya weusi ilikuwa ni nzuri. Lakini tofauti yake na Clara ilikuwa ni rangi tu, hakuna kingine. Kesho asubuhi na mapema mzee Justin akatuchukua na kwenda kufanya shopping ya nguo pale Mlimani City. Lakini kwa akili yangu ya haraka haraka nilijua labda ni nguo za shuleni, lakini kumbe haikuwa vile. Zilikuwa ni nguo tena vimini na visuruali pamoja na vitopu. Tulitaka kumuuliza mzee Justin pamoja na mke wake kwamba nguo zote zile zilikuwa ni za nini, lakini tulikaa kimya tu. Kwanza hatukuwa na nguo, kwa hivyo haikuwa na haja ya kulalamika kwetu. Baada ya pale tulipanda gari na kurudi nyumbani. Tukiwa njiani, Juliet akamuuliza mke wa Justin, "Da, mama, mbona vifaa vya shule hamjatununulia?" "Oh, msijali watoto, hizo tutakuja kununua hivi karibuni, hata kesho tu. Lakini leo tumeshachelewa sana kwa sababu kuna kazi nahitaji kwenda kufanya hapa na baba yenu." Mkewe na mzee Justin akatujibu. Tukanyamaza kimya kwa sababu muda ulikuwa upo mwingi sana, lakini tulikubaliana naye kwa sababu hatukujua majukumu yake, labda yalikuwa ni kwa muda ule au. Tukabaki kimya tusijue nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hauwezi amini kabisa ndugu msikilizaji, zile nguo tulizonunuliwa ukizivaa kama ni mtu mwenye heshima zako usingeweza kuzivaa kabisa, kwa sababu zilikuwa ni fupi sana, na kama ni ndefu basi nayo ilikuwa inabana vizuri na kuonyesha maumbile yako yote ya ndani. Tulishindwa kabisa kuelewa kwa nini imekuwa vile. Tulishindwa. Juliet yeye kupenda ile hali, akaamua kumuuliza Sophie. Akaamua kumuuliza Sophie kwa sababu na wao walikuwa wakivaa nguo kama zile. Sophie aliogopa kumjibu Juliet, na tena akamwambia kwamba hajui chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale nyumbani kwa mzee Justin. Lakini wakati wote ule Clara alikuwa akimkonyeza Sophie ili asizungumze lolote lile, na nikatambua kwamba kuna jambo la siri kubwa sana mle ndani, lakini sikuwa nimejua ni jambo gani. Mara kwa mara Sophie na Clara walikuwa wakijipodoa tu, lakini walikuwa hawatoki chumbani. Sasa nilikuwa najiuliza, inakuwaje mtu anajilemba alafu anashinda chumbani hatoki nje? Nikawa najiuliza, na nilikuwa nashangaa sana kwa mambo yao. Niliwaona kama watu wa ajabu sana, kwa sababu walikuwa wakijipodoa halafu hata nje ya geti hawatoki. Wakati mwingine nilikuwa nacheka sana kwa sababu lilikuwa ni jambo la kufurahisha machoni pangu, lakini sikujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu.
Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu.